Rais wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf amemaliza ziara yake ya siku 3 nchini na kurejea nchini kwake baada ya hii leo kutembelea kiwanda cha kutengeneza vyandarua cha A to Z kilichopo jijini Arusha.
Kiwanda hicho ni maalum kwa ajili ya kutengeneza vyandarua hivyo vya kuzuia mbu wanaoeneza malaria pamoja na kutembelea pia kituo cha utafiti wa magonjwa na mazao, ambapo amesema iwapo nchi za Afrika zikiongeza idadi ya viwanda kama hicho cha A to Z itafanikiwa katika kupiga vita ugonjwa wa malaria.
Rais huyo ambaye ni mwenyekiti wa ushirikiano wa viongozi wa Afrika wa kutokomeza malaria ALMA amesema iwapo viwanda vikiongezwa zaidi, hali ya ugonjwa wa malaria utakuwa umepatiwa ufumbuzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda cha A to Z Anoj Shah amesema Tanzania imefanikiwa kuhamasisha na kusambaza vyandarua zaidi ya milioni 25 kwa ajili ya kupambana na malaria ambavyo walitengeneza wao wenyewe kwa kufadhiliwa na wadau mbalimbali wa kupambana na malaria.
Tayari Rais Sirleaf ameondoka kurejea nchini mwake, na kabla ya kuondoka alikuwa na mazungumzo na Rais Jakaya Kikwete mjini Arusha, na ameishukuru Tanzania kwa ushirikiano mzuri na Liberia, ambapo amemwalika Rais Jakaya Kikwete kutembelea nchini mwake. Naam, na habari ambazo tumezipata hivi punde nasema Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA limesema kwamba mwezi haujaonekana leo na kesho Waislamu hawataanza kufunga mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema kwa niaba ya Mufti Mkuu Shaaban bin Simba kwamba Waislamu wataanza kufunga kesho kutwa baada ya mwezi wa Shaaban kukamilisha siku 30 hapo kesho. Na mwisho wa habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi.
Ziletwa kwako na Enoch Bwigane.
Naam, karibu sasa mtazamaji wa TBC1 katika habari za biashara na uchumi. Leo tukianzia kule mkoani Mbeya ambapo Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania na Malawi imeanza rasmi kutekeleza mradi wa uendelezaji wa bonde la Mto Songwe unaoshirikisha wilaya 6 za Tanzania na Malawi kwa gharama ya zaidi ya euro milioni 400 hadi kukamilika kwake. Mwakilishi wa ADB Daniel Verdale amesema mradi huo ambao umeanza upembuzi yakinifu mwaka 2001 kwa sasa upo katika hatua ya upembuzi wa kina na kwamba utakapokamilika wananchi wa wilaya za Ileje, Kyela, Mbozi na Mbeya watanufaika kwa upande wa Tanzania, wakati kwa upande wa Malawi wilaya za Chitipa na Karonga zitanufaika. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka kule Mbeya.
Licha ya mradi huu kuongeza uhusiano chanya baina ya wananchi wa Malawi na Tanzania, lakini utakapokamilika maisha na uchumi wa wananchi wa wilaya hizo sita za Tanzania na Malawi utaongezeka maradufu.
It is aiming at creating jobs and value added from the natural resources, but without jeopardizing the ecosystems.
Meneja wa mradi wa kuendeleza bonde la mto Songwe Saidi Faraji amesema Watanzania watarajie makubwa kutokana na mradi huo mkubwa.
Faida ya kwanza ni kwamba kutokana na udhibiti huo na usanifu na ujenzi wa miradi hiyo, tutaweza kuwa na maji ya kutosha kwa ajili ya sekta ya umwagiliaji, kwa ajili ya uzalishaji umeme.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.